Niko na sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya msaada ambao nimepokea siku ya leo. Asante hata kwa wale wamehusika, hata kutubariki, hata kutupea chakula kwa kipindi hiki cha COVID-19.
Nataka niwasihi Wakenya wenzangu, wafadhili mlio kule nje, mlio na msaada, unaweza kuwa uko na kilo ya sukari ama unga pakiti moja, itasaidia Mkenya wakati kama huu, kwa sababu watu wana shida, ili tukaweze kuendelea na mradi huu, kwa sababu watu wa kusaidia ni wengi wengi sana.
Over the past 1 month, we have gone to many areas in Kenya. We have been at Makao slums. We've gone to Witeithie, a place called Malaba. We've gone to Kasarani, Mwiki, and light today here we are in Tena.
Let's have that spirit of helping our brothers and sisters to get over this COVID-19.
Nashukuru kwa wale wafadhili ambao wameweza kuguzwa na Mwenyezi Mungu wakaweza kukumbuka hawa watu wangu, I Kenya, Mahiga Homes na hii kanisa ambayo ni New Hope Church ambapo tuko wakati huu. Nazidi kuomba kana kwamba pale nje, hata kama wewe si shirika, ukiguzwa ukiona ya kwamba kuna wale watu kuna unga, unaona unga itakuja kuexpire in the next maybe 2 months or 1 month, kuja upeane chakula kama kile, na Mungu Mwenyezi atazidi kuwabariki.